Sawa, Maira, tuambie hizi robo fainali zinaenda kuwa robo fainali za aina gani? Inawezekana ikaja ikaandikwa historia nyingine katika michuano ya AFCON kule Morocco.
Bana, kabla hatujalizungumza hilo, naomba uniangalizie hapo kwenye mchezo wa Morocco dhidi ya Cameroon, mwamuzi atakuwa nani?
Ah, okay, kwa haraka haraka hapa.
Kwenye
Kwa nini unauliza mwamuzi?
Au unaogopa wewe bwana Traore?
Nataka tu kuthibitisha.
Morocco dhidi ya Cameroon. Sawa. Kwa haraka haraka hapa tuangalie mwamuzi wa mchezo atakuwa ni nani leo. Sijajua ni kwa nini Maira ameuliza issue ya mwamuzi.
Au
Labda inawezekana kuna kitu au ameshaanza kumuhisi Itakuwa sio Bubu Traore, inawezekana ana wasiwasi mwamuzi ambaye atachezesha mchezo anaweza akawa upande wa wenyeji labda au anataka kuzungumza nini?
anamuhisi Bubu Traore. Ah, msikilize kijana.
We, yani wewe target yako kubwa ni nini mpaka unauliza mwamuzi?
Bana, kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba shirikisho la soka la Morocco walituma malalamiko CAF kuhusiana na kucheleweshwa kwa kutoa ratiba ya waamuzi ambao wata
Seti ya waamuzi.
Watahusika kwenye mchezo.
officiate huo mchezo na inasemekana awali alikuwa mwamuzi kutoka Misri, Amin Omar, alitakiwa kuchezesha mchezo huo.
Okay.
Amin Omar kama amumfahamu, basi nadhani ni refari ambaye alikuja kuchezesha mechi ya mwisho ya dabi ya Simba na Yanga ile.
Ya Simba na Yanga yule.
Yule ambaye alichukuliwa, I think ni Misri.
Yes,
Alichukuliwa Misri, of course, walikuja wote kutoka Misri.
Yeah.
Yes, Amin Omar atakiwa awe refari kwenye mchezo wa leo, lakini mabadiliko ambayo yametokea ni kwamba bwana Dahane Beida atakuwa refari wa mechi ya leo.
Beida.
E bwana Dahane Beida, kama mashabiki wamemsahau, huyu ndo alinyonga Young Africans pale bondeni dhidi ya
Yes. Dahane Beida
Dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Huyu Dahane Beida akaja akainyonga Simba dhidi ya RS Berkane.
dhidi ya Berkane.
Kwa hiyo ni refa ambaye ana mushkali nyingi sana.
Yes.
Inaonekana huyu ni refa wa maelekezo.
Si ndio?
Yaani kwa namna mimi ninavyomchukulia Dahane Beida ni refa ambaye wa maelekezo. Usikute wamekaa wakaangalia kaona,
Na kwa nini akae kwenye game ya Morocco? Ndio unaanza kujiuliza eh?
yaani wakiangalia kwa huyu Umar, huyu Hamisi, huyu kuna maelekezo anaweza asiyafuate, ila huyu Dahane huyu sisi tunajua kula naye huyu.
Unajua kwenye mechi nyingi ambazo zinakuwa na interest na taifa la Morocco, of course hawa marefali wawili kwa maana Dahane Beida na Bubu Traore wamekuwa ni marefa ambao wanatumika sana kwenye michezo ya Morocco.
Of course.